Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wizara ya Mali Asili na Utalii nchini Tanzania imewasimamisha kazi watumishi 21 wa idara ya wanyamapori katika mapori ya akiba na vikosi vya kanda kwa tuhuma za kuhusika na ujangili, huku ikitangaza kuwachukulia hatua zaidi za kisheria watumishi hao. Akitangaza kuwasimamisha kazi watumishi hao leo jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa Mali Asili na Utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu amesema serikali imechukua hatua hiyo kufuatia kubainika kuhusika na vitendo vya ujangili na rushwa pamoja na kusaidia mtandao wa ujangili nchini.
Wizara inachukua hatua za kuwasimamisha kazi mara moja watumishi wake 21 ambao wote hawa ni watumishi wa idara ya wanyamapori, na wizara itachukua hatua dhidi yao kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Mheshimiwa Nyalandu amesema miongoni mwa watumishi waliosimamisha kazi ni pamoja na watumishi 11 kutoka kikosi dhidi ya ujangili Arusha, 4 kutoka pori la akiba la Rukwa, mmoja kutoka kikosi dhidi ya ujangili Bunda na watatu wanaotoka pori la akiba Maswa, ambapo amewataka watumishi wengine kuwa waaminifu.
Serikali kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii haitalala. Tutahakikisha kwamba tunaendeleza ulinzi wa wanyamapori, tunaongeza idadi ya doria, tunaongeza idadi ya maaskari, na wale miongoni mwetu ambao sio waaminifu tunawatumia salamu waache, na vinginevyo tunawakamata na tunawashtaki. Na hili ningependa nitoe kama onyo kwa watu wote ambao wanatusikia kule maporini, uaminifu ni kitu kizuri kwa taifa.
Tuendelee na Kurasa. Wastani wa mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali nchini Tanzania umeshuka kutoka asilimia 16 ya mwaka 2012 na kufikia asilimia 7.9 ya mwezi Disemba mwaka 2013. Akitoa mwelekeo wa mfumuko wa bei kati ya mwaka 2012 na 2013, mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS Bwana Ephraim Kwesigabo amesema kupungua huko kwa mfumuko wa bei kunatokana na kushuka kwa bei za vyakula nchini katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2013.
Kupungua kwa wastani wa mfumuko wa bei wa taifa wa mwaka 2013 kumechangiwa hasa na kupungua kwa kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa za vyakula. Ile ile mchele na aina nyingine za nafaka ndio zimesababisha kwa wastani wake upungue mpaka 7.9.
Aidha, wastani wa mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zimeonekana kushuka kwa kiwango kidogo ukilinganisha na Tanzania.
Mfumuko wa bei nchini Kenya umepungua hadi asilimia 7.15 mwezi Disemba 2013 ikilinganishwa na asilimia 7.36 mwezi Novemba 2013. Pia nchini Uganda mfumuko wa bei umepungua kidogo hadi asilimia 6.7 mwezi Disemba 2013 kutoka asilimia 6.8 mwezi Novemba 2013.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Dar es Salaam kimeelezea kusikitishwa na kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova kwa kukihusisha chama hicho na tukio la kutekwa, kuteswa na kuumizwa kwa mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Temeke Bwana Josephat Yona. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam, katibu wa kanda ya Dar es Salaam wa chama hicho Bwana Henry Kileo amesema chama cha Chadema hakihusiki kwa namna yoyote ile na tukio hilo.
Aache kuvaa viatu vya kisiasa sasa. Act kama vile ni kamanda wa polisi, wafanye kazi zao za kipolisi badala ya kutoka kwenye vyombo vya habari na kuanza kulalamika bila matukio kuchukuliwa hatua stahiki na watuhumiwa kufikishwa katika vyombo vya dola. Kwa hiyo kwa taarifa ya jana ya Kova, alikuwa anataka kupotosha umma kama ambavyo huko nyuma ambavyo jeshi la polisi limekuwa likipotosha umma kwenye matukio kadhaa ambayo yalikuwa yametokea. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, tumewaita kueleza hayo kwa sasa ili mkae ukijua kwamba mpango huu wa jeshi la polisi si mpango mzuri kwenye chama chetu. Wanataka kuhusisha matukio ya sasa hivi na chama ili chama ionekane kama ni chama ambacho kinahusika na kuteka viongozi wake.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.